Jenerali Aleksandr Dvornikov anajulikana kama mchinjaji, Chinja Chinja, The Butcher wa Aleppo na Grozny. Huyu ni shujaa wa Urusi aliyetunukiwa nishani hiyo adhimu mwaka 2016 na Rais Vladimir Vladimirovich Putin katika ikulu ya Kremlin. Amekuwa akiitwa mchinjaji tangu zama ya vita vya pili vya Chechnya iliyoisha mwaka 2009 na hata vita ya Syria amepewa jina hilo hilo kwa aliyoyafanya katika mji wa Aleppo. Mnamo mwaka 2015, Jenerali Aleksandr Dvornikov alikuwa kamanda wa vikosi vya kijeshi vya Urusi nchini Syria. Alitunukiwa nishani ya shujaa wa shirikisho la Urusi kwa kuliongoza jeshi la nchi hiyo kwenye vita ambayo Urusi ilikuwa inamuunga mkono Rais Bashar al-Assad wa Syria. Anajulikana kama mchinjaji ama chinja chinja wa Syria kwa kile kinatajwa mashambulizi yake kuwalenga raia katika jimbo la Aleppo. Mfano wa tukio lake la kumpaka sifa hizo ni wakati ambapo watu wapatao 57 walipouawa kwenye shambulio la kituo cha treni cha Kramatorsk, wengi wakiwa wanawake, watoto na wazee. Mwanzoni mwa mwezi Aprili mwaka wa 2022 aliteuliwa na Rais Vladimir Putin kuongoza vikosi vya kijeshi vya Urusi nchini Ukraine. Uteuzi wake umezua gumzo kwenye duru za medani za kivita kutokana na historia yake ya ukatili na kutorudi nyuma anavyosifika kwavyo. Jenerali Dvornikov anakumbukwa pia kwa kuvutisha pumzi ya moto mji mkuu wa Chechnya Grozny katika vita iliyoanza mwishoni mwa mwaka 1999 hadi 2009. Jamhuri ya Chechnya ipo kusini magharibi mwa Urusi na ni eneo ambalo limekuwa kwenye mzozo wa muda mrefu na Urusi. Katika vita hiyo, Dvornikov akiongoza vikosi vya jeshi, inadaiwa waliulipua mji wa Grozny kisha kwenda na vikosi vidogo vidogo vya nchi kavu na kumpiga risasi kila aliyekuwa mbele yao. Makombora ya maroketi, mabomu na makombora ya masafa marefu yaliua maelfu ya raia na kudondosha mzima mzima mji wa Grozny. Ilipofika Februari 6 mwaka 2000, Grozny ilichuchumaa kisha kuanguka kabisa dhidi ya uvamizi wa Urusi. Ushindi huo ilikuwa kete muhimu katika uchaguzi wa mwaka huo kwa Waziri Mkuu Vladimir Putin aliyechaguliwa kuwa rais mwezi mmoja baadaye. Katika siku za hivi karibuni, wafuatiliaji wa mambo wanasema mbinu zilizotumika Grozny ndizo zimetumika pia kwenye mji wa Mariupol ulio kusini mwa Ukraine, ambapo maelfu ya raia wanatajwa kuuawa na kuharibu kila jengo linaloonekana mbele ya wapiganaji, na kidole cha lawama kinamwelekea Jenerali Dvornikov kwa mara nyingine. Hakuna awezaye kumzuia. Ameshikilia misimamo ya zamani ya Kisovieti na kuichanganya na Urusi ya sasa. Kama anaongoza vikosi vinatakiwa kuharibu na kuteketeza kila kitu mbele yao, amesimulia Luteni Jenerali Ihor Romanenko, naibu mnadhimu mkuu wa zamani wa jeshi la Ukraine. Wakati Rais Bashar al-Assad wa Syria akiwa kwenye ukingo wa anguko lake, ndipo Jenerali Dvornikov akapewa jukumu la kuongoza vikosi vya Urusi huko Syria. Ni kwa mikakati ya kamanda huyu Assad akapona, akalindwa na kuchukua udhibiti wa mji wa Aleppo iliyokuwa ngome madhubuti ya wapinzani wa rais huyo. Mwaka 2016, miaka miwili baada ya wapiganaji waliotaka kujitenga kutoka majimbo ya kusini mashariki mwa Ukraine ya Donetsk na Luhansk, Putin alimtuma Jenerali Dvornikov kusimamia eneo la kijeshi la kusini la Urusi. Wajibu huo mpya kwa jenerali huyo chinja chinja ulimaanisha kuendelea kudhibiti eneo lililotwaliwa la rasi ya Crimea na kuzipa nguvu kambi za kijeshi za Urusi kwenye mikoa iliyotaka kujitenga nchini Georgia ya Ossetia Kusini na Abkhazia. Pia kuwanoa maelfu ya wanajeshi wapya walioingia uwanja wa mapambano kwa ajili ya taifa hilo. Mnamo mwaka 2019, Umoja wa Ulaya ulimweka Jenerali Dvornikov, majenerali na maafisa wengine kadhaa wa jeshi kwenye blacklist. Wakati akiadhibiwa na nchi za Magharibi, alijikusanyia upendo na uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa Rais Putin na jeshi la nchi hiyo kutokana na kuongoza misheni nyingi na kubwa za kijeshi zilizofanikiwa sana.
Huyo ndiye mtu mzima Jenerali Aleksandr Dvonirkov The Butcher ama Chinja Chinja, mchinjaji wa Aleppo na Grozny. Sasa anaifanya kazi nchini Ukraine.